Washiriki, ni imani yangu kuwa katika mkutano huu mtabainisha kuwa nchi yetu imepiga hatua kubwa sana katika maeneo mengi ya maendeleo ya jinsia na wanawake. Hili mimi nilikuwa nikitafakari sana kwa kipindi cha awamu ya tano kwamba kwa mara ya kwanza kwa umri wangu nafikiri na mwenyekiti utanisaidia, hatujawahi kuwa na makamu wa rais ambaye ni mama. Sisi ni mashuhuda, tumeshuhudia namna ambavyo makamu wa rais anafanya kazi vizuri. Kumbe mbele huku inawezekana tukapata rais kutoka kwenye kundi la kina mama. Lakini sio hivyo tu, hata kwenye mhimili wa bunge pia tunaye naibu spika ambaye anaendesha bunge vizuri. Kwa hiyo nchi yetu Tanzania naona sasa inajiweka katika hatua nzuri ya kutekeleza masuala haya ya kijinsia. Ni vizuri wakati wa mjadala yenu hii mkaainisha namna bora ya kuyaendeleza yale mazuri na namna ya kutatua changamoto ambazo zinahitaji kufanyiwa kazi. Binafsi naamini kuwa maendeleo jumuishi ni yale yatakayozingatia masuala ya jinsia. Ndugu washiriki, nimeelekezwa kuwa madhumuni ya kikao hiki ni pamoja na kupata taarifa, takwimu kuhusu utekelezaji wa masuala ya usawa wa jinsia na uwezeshaji wa wanawake katika kufikia maendeleo jumuishi hususani katika sekta za afya, elimu, kilimo na masuala ya kifedha. Uwezeshaji wa wanawake katika nafasi za uongozi na siasa kama ambavyo nimesema, pia na mazingira na uzazi na afya ya mtoto. Lakini pia nimeelekezwa kwamba madhumuni ya kikao kazi hiki ni kukusanya maoni yatakayowezesha kuwa na sera shirikishi inayozingatia masuala yote muhimu. Kama nilivyosema kwamba tuna profesa pale na mwenzetu kwa ajili ya kuboresha na kuiweka vizuri sera hii. Dhumuni nyingine ni kupata uelewa pamoja kuhusu wajibu wa serikali na wadau katika uwepo wa sera ya maendeleo ya wanawake na jinsia. Na sasa hivi ninaona kazi inaenda vizuri. Juzi tulikuwa tunaangalia mshindi wa kwanza mtihani darasa la saba ni msichana ametokea mkoa wa Mara. Kwa bado tu inaonyesha kwamba kazi mnayoifanya sio ndogo, niwapongeze sana kwamba yapo mabadiliko makubwa. Lakini pia katika kikao hiki tunalo dhumuni lingine la kupata mifano bora kutoka kwa wadau kuhusu hatua ya utekelezaji zilizofikiwa katika utekelezaji wa masuala ya usawa wa jinsia na uwezeshaji wa wanawake katika maeneo ya sekta za afya, elimu, kilimo.